Siku ya wanawake duniani, Sumbawanga mjini, wanawake wenzangu mnaojua uchungu wa maumivu ya kuzaa, tukiwa tumempoteza mtoto wetu, kijana wetu Dionizi Kipanya. Dionizi Kipanya hakuiba ng'ombe za CCM, hakuiba mbuzi za CCM, alisimama kutetea taifa hili. Matumizi mabaya ya fedha amempeleka Dionizi kusikojulikana. Kila mwanamke wa Chadema kwenye mkoa huu, ni wakati wa kuomba maombi ya mamlaka. Mungu afanye jambo. Haiwezekani Chadema tu, haiwezekani vijana wa Chadema tu kila siku, na sisi tunazaa kama wanaozaa wanawake wa CCM. Mambo haya hayakubaliki kwenye jamii yoyote. Mambo haya hayawezekani yakaachwa hivi. Dionizi alikuwa katibu mwenezi Sumbawanga mjini, lakini alikuwa msaidizi wangu wa mambo ya kisiasa. Mara ya mwisho nimezungumza na Dionizi, nikamwambia anategemea kufanya mkutano mkuu jimbo la Nkasi Kaskazini. Nikamwagiza abaki hapa Sumbawanga mjini apokee mzigo kwenye New Force aliletee na Manyele. Siku hiyo naongea naye ilikuwa ni Ijumaa saa 8 mchana. Tukakubaliana kesho yake alete mzigo na Manyele. Ilipofika saa 2 napiga simu ya Dionizi haipatikani. Nikajua labda kuna sehemu atakuwa ameenda. Siku ile ikapita. Jumamosi simu ya Dionizi haipatikani. Jumapili nikajifariji kwamba Dionizi anaimba kwaya, atakuwa ameenda kanisani, akikuta miskolo atanipigia. Mpaka leo Dionizi hajaonekana. Sisi wanawake wa Chadema hatuwezi kubaliana na mambo haya. Hatuwezi kubaliana. Na niwaambie wanawake, Dionizi alikuwa baba. Dionizi alikuwa mtoto amezaliwa na wazazi. Dionizi alikuwa kiongozi. Dionizi alikuwa na ndoto za maisha yake. Ndoto za Dionizi zimekatishwa. Natumia nafasi hii kumfikishia salamu rais wa nchi. Ni mwezi huo huo ambao Dionizi alitekwa, nilizungumza nikiwa na Manyele, Samia akiwa na Manyele. Nikamwambia pamoja na 4R zako kuna jambo linachafua taswira nchi yetu, swala la utekaji. Nchi yetu ya Tanzania leo ina watu wasiojulikana, watu waambie, kwa sababu nchi nyingine wanaitwa sijui Boko Haram, wanaitwa nani? Watu waambie Tanzania, hao watu wasiojulikana watajulikana lini? Mbona kama Chadema wanataka kufanya maandamano wanaweza kujua mapema polisi? Kwa nini mpaka leo hawajajua watekaji? Tunamwambia Dr. Samia sio kwa sababu alienda na pingu kumteka Kipanya. Tunamwambia kama amiri jeshi mkuu tuambie Kipanya yuko wapi. Wanawake wa Rukwa tunasema Dr. Samia ni mwanamke, amezaa watoto, ana mtoto wa kiume anaitwa Abdul, na mama yake na Dionizi Kipanya anataka muone mwanae. Wanawake wa Rukwa tunataka tumuone Dionizi. Kesho kuta tunaenda Kilando. Mara ya mwisho Dionizi alifanya mkutano Kilando. Najua ataniuliza Dionizi uko wapi? Mimi mwenyekiti wa BAWACHA mkoa sijui Dionizi uko wapi. Mambo haya mpaka lini sisi wanawake? Mambo haya mpaka lini wanawake wa mkoa wa Rukwa? Tumemkosea nini Mungu? Wao hawajiulizi kwa nini watoto wa Chadema tu? Kwa nini vijana wa Chadema tu? Hao watekaji wana alama gani ya kuteka Chadema tu? Wanaishi nchi gani? Au watekaji wasiojulikana? Na niwaambie wanawake wa mkoa wa Rukwa, hatutakubali kutumika kama kalai kusema tukamchague mtu kwa sababu ni mwanamke. Tutamchagua mwanamke mwenye sifa za kuwa kiongozi, mwenye sifa za kuonyesha njia, sio kwa sababu tu ni mwanamke. Mambo haya hayakubaliki hata kidogo, hata kidogo, hayakubaliki, yanaumiza, yanatia uchungu. Leo ni Dionizi Kipanya, hatujui kesho itakuwa ni nani kwenye mkoa wetu. Leo vijana wetu wa Chadema tunashindwa tuwafiche wapi? Dionizi alikosa nini kwenye nchi hii?
Dionizi alikosa nini kwenye mkoa huu? Mkuu wa mkoa yupo, RPC yupo, RCO yupo, DCO yupo, RICO yupo. Tusaidieni, nyie mmesomea mambo hayo. Chadema tunajua siasa. Wote mnamjua Dionizi. Shughuli kama ya leo angekuwa front sana kwenye shughuli hii. Wameua kipaji cha Dionizi. Wameua utume wa Dionizi. Wametuumiza wana Chadema. Haya mambo mpaka lini? Nani yuko salama? Nani yuko salama? Kilio chetu cha leo kwenye maadhimisho ya leo, siku hii ya tarehe 2 mwezi wa 3, tukiwa tunaadhimisha wiki ya wanawake duniani, wanawake wa mkoa wa Rukwa tunamhitaji Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke na ni mama, amiri jeshi mkuu. Dionizi yuko wapi? Walituambia wanapeleleza, watuambie upelelezi wao umefika wapi? Watuambie jeshi la polisi upelelezi wao kwa ndugu yetu kiongozi wetu umefikia wapi? Tulisikia katibu wa CCM Iringa kule hatufurahishwi, aliuawa. Lakini kuna watu wamekamatwa, wako polisi. Waliokamatwa juu ya Dionizi wako wapi? Wako wapi? Tunatembea kwenye ardhi, tunatofautiana viwango vya fedha. Yawezekana CCM kwa sababu wanalindwa na dola, huruma yetu imebaki ni kwa Mungu peke yake. Wanachadema, huruma yetu imebaki ni kwa Mungu peke yake. Lakini leo nikiwa mbunge wa kwanza mwanamke wa kuchaguliwa kwenye mkoa wa Rukwa, nikiwa mwenyekiti wa BAWACHA, naomba salamu hizi zifike kwa mwanamke yoyote mwana CCM ambaye ana hofu ya Mungu, wamwambie mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Kipanya yuko wapi? Tunajua Kipanya hajawahi kuiba. Kama alikuwa mwizi, watuambie wamemweka kituo gani cha polisi. Tunataka kujua hatima ya ndugu yetu iko wapi. Na kama mmekuta amekufa, tuleteni maiti tuione ndugu yetu. Inaumiza taifa letu lililojenga heshima ya miaka mingi likiwa na utulivu. Leo wanachadema tunaonekana ni wakimbizi kwenye taifa hili. Maadhimisho yetu ya leo pamoja na tendo la huruma tulilolifanya kwa watoto yatima, tunaamini wale yatima, kuna yatima wengine wa kulazimishwa kama mtoto wa Dionizi Kipanya. Wapo yatima wa kulazimishwa. Tunaingia kwenye majirio, tunaingia kwa lazima wa Kristo wa Katoliki na Waislamu wako kwenye kipindi hiki. Kila mtu aliombee taifa hili. Yawezekana hatuna hela za kupanda ndege ili tuokoe maisha ya watoto wetu, ili tuokoe maisha ya waume zetu, ili tuokoe maisha ya viongozi wetu. Mungu pekee ndiye anayeweza kutulinda. Dr. Samia Suluhu Hassan, who is Kipanya? Who is Kipanya? Tutatenga siku maalum. Mwenyekiti wa Sumbawanga mjini, wamama wale ambao mtaniunga mkono, tutatenga siku maalum. Tutawaomba viongozi wa dini wakiwepo mapadri kwenye kanisa lilokuwa naabudu Dionizi Kipanya, siku maalum ya kumwambia Mungu ajibu juu ya Dionizi Kipanya. Siku moja waumbue watekaji wasiojulikana, Mungu awatoe hadharani ili wajulikane. Tutafanya maombi maalum. Kama tumekutana leo kwenye maadhimisho, tutakutana leo kukaa hapa pamoja, tusali kwa pamoja, tuazimishe maisha ya Dionizi Kipanya kwenye chama hiki, tuazimishe maisha ya Dionizi Kipanya ya utume kwenye chama hiki. Hata kama angekuwa mwizi, alikuwa na haki ya kuishi. Hata kama alikuwa nani, alikuwa na haki ya kuishi.
Watu wengine wa kitaifa. Nitajikita kwa Dionisi Kipanya, mwenezi wa Sumbawanga mjini, mwana Chadema wa mkoa wa Rukwa. Kila mmoja ataomba peke yake. Tutasimama kidogo, sio kama DJ umepata hiyo nyimbo. Tuungane na kwaya ambayo walikuwa wanaimba naye, walitoa wimbo. Kwa tutasimama tukiwa tunaomba kimya kimya wakati tunaisikia hiyo nyimbo, na baadaye nitaendelea na hotuba. DJ tupe wimbo. Naomba tusimame.
Ee Mungu Baba, tunakuomba kwa huruma yako na kwa upendo wako kwetu sisi, kwa kuwa wewe unayajua yaliyo sirini, hakuna kitu cha kujificha mbele yako. Tunakuomba umkumbuke mtumishi wako Dionisi Kipanya, yeye peke yake hawezi lolote, anakuhitaji wewe umwokoe, utete nao wanaoteta naye, hakuna jambo lililo gumu kwako.